Biblia imesema heri wawili kuliko mtu mmoja. Sasa Mungu amewapa neema. Shirikianeni, saidianeni na mkubali kutembea pamoja na Mungu. Chukulianeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ambatana na mke wako na mume wako kwenye majukumu ya kulea watoto. Unakuta masuala ya malezi ni ya mwanamke tu. Na wanaume siku hizi nao wanakimbia majukumu. Wewe unakuwa ni mwanaume wa aina gani? Hulipi ada za watoto, huwezi hata kununulia mke wako nguo akafurahi, huwezi hata kumsapoti katika kitu fulani. Yaani uko lazi usapoti marafiki zako kuliko mke wako. Ndugu yangu, ndio maana ndoa inakuwa ngumu, ndio maana mambo yanakuwa magumu, kwa sababu hatuambatani katika ndoa zetu ama katika mahusiano yetu. Na jambo la pili la msingi kwa wanandoa ambalo kwa leo nitaishia hapo, nasema kuchukuliana na kusameheana. Jambo la kwanza nimesema kuambatana na mke wako, muwe mume au mke, muwe kitu kimoja. Lakini jambo la pili, kuchukuliana na kusameheana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuchukuliana na kusameheana. Yaani nikwambie ukweli ndugu yangu, hujaoa malaika, umeoa mwanadamu, mtu kama watu wengine ambao wanaweza kukosea. Sasa acha kushupaza shingo, acha kujiona wewe huna makosa, jifunze kusamehe na kuachilia. Mtu anapokosea akiomba msamaha, msamehe. Acha kuweka ubabe kwenye ndoa yako. Ndio maana mambo yanakuwa magumu. Yaani ukijitathmini kila siku wewe unahesabu makosa tu, makosa tu, makosa tu. Hakuna mazuri hata machache ambayo mwenzio amefanya kwenye maisha yenu ambao umeishi pamoja. Yaani wewe kila kitu anachokifanya mwenzako ni makosa. Ni makosa tu, unahesabu makosa. Hapa hujafanya hivi, hapa umefanya hivi, hapa umefanya hivi. Sio vizuri. Angalia na yale mema. Hebu jitathmini. Je, wewe ni mkamilifu mbele za Mungu? Wewe una haki ya kusimama mbele za Mungu kwamba wewe umefanya vizuri? Jifunze kusamehe. Jifunze kuchukuliana. Sisi wanadamu tunachukuliana tu, sio kwamba eti yani tunaishi maisha matakatifu sana. Sasa kila mmoja katika maumbile yake na changamoto zake, chukuliana naye, mrekebishe taratibu.